Hadi Kisumu ni kuwa zaidi ya familia 300 katika eneo la Kobura kaunti hiyo zimeachwa bila makao kufuatia mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha eneo hilo. Wakazi hao wameiomba serikali kuu na ile ya kaunti kuingilia kati ili kuleta msaada pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu. Haya yanajiri wakati ambapo idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imetoa onyo kuhusiana na mafuriko kutokana na mvua kubwa itakayoshuhudiwa katika maeneo tofauti wiki hii.
Imekuja huku kwetu imetusumbua sahii. Ilianza mwezi wa moja mpaka sahii na bado tunasumbukana. Watu wamehama, wamekaa huko shule ya Rieko Junior Academy, na hata ukiona kwa hii nyumba bibi alitoroka juu ya maji. Sasa mzee amebaki na watoto peke yake, anatafuta na pia anarudi kutengeneza chakula hapa. Maji ina serikali ya kaunti kuanzia gavana wetu Peter.